Ya Radio Citizen.
Mshtuko jua kali Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, afisa wa KDF akiwaua mjomba na shangazi yake na kisha kujipiga risasi. Mshukiwa wa mauaji ya Ivy Wangechi kufikishwa mahakamani mjini Eldoret hii leo. Na kamati ya bunge la Senate kuhusu afya yazuru kaunti ya Kajiado. Je, kulikoni?
Fred Ngetich.
Asubuhi njema, hujambo na karibu. Afisa mmoja wa jeshi KDF amewaua kwa kuwapiga risasi mjomba na shangazi yake katika eneo la Jua Kali kule Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Katika kisa hicho cha mwendo wa saa 11 alfajiri, afisa huyo pia alijitoa uhai baada ya kutekeleza mauaji hayo kwa kujipiga risasi. Afisa mkuu wa polisi eneo la Eldoret Magharibi, Zakaria Bitok, anasema uchunguzi unaendelezwa hivi sasa kubaini chanzo cha mauaji hayo, na maafisa wa polisi walifika katika eneo la tukio baada ya kuarifiwa na wakazi kuhusu milio ya risasi mapema alfajiri, ikiwa ni taarifa ya hivi punde kutoka eneo linalojulikana kama Jua Kali kule Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, kwamba afisa mmoja wa jeshi KDF amewaua kwa kuwapiga risasi mjomba na shangazie. Na katika kisa hicho cha mwendo wa saa 11 alfajiri, afisa huyo pia alijitoa uhai kwa kujipiga risasi. Afisa mkuu wa polisi eneo la Eldoret Magharibi, Zakaria Bitok, akisema uchunguzi wa polisi unaendelezwa kubaini chanzo cha mauaji hayo. Tukisalia hapo Eldoret, mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanafunzi wa mwaka wa 6 katika chuo kikuu cha Moi Eldoret anatarajiwa kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya mauaji hapo hapo Eldoret. Naftali Kinuthia amekuwa kizuizini katika kituo cha polisi cha Naiberi kwa muda wa majuma mawili yaliyopita kufuatia ombi la kiongozi wa mashtaka aliyetaka siku 14 ili kukamilisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya Ivy Wangechi, wakati Kinuthia aliwasilishwa mahakamani. Wakili wa mshukiwa aliwasilisha ombi lililokubalika mahakamani la kutaka Kinuthia aendelee kupokea matibabu kutokana na majeraha mabaya aliyopata baada ya kupokezwa kichapo cha mbwa na wananchi waliokuwa na ghadhabu baada ya mauaji hayo katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Mshukiwa huyo alimvamia Wangechi kwa shoka na kisu mapema mwezi huu na kumuua kinyama nje ya hospitali hiyo ya Moi kufuatia mzozo wa kimapenzi. Na wakati hayo yakijiri kule Eldoret, kule Lamu mwanamume mmoja anaendelea kuuguza majeraha mabaya baada ya vidole vyake vinne vya mkononi kukatwa kabisa kwa panga na mwenzake kufuatia ugomvi katika kijiji cha Chulwa katika kisiwa cha Pate kule Lamu Mashariki. Kamishna wa kaunti ya Lamu Joseph Kanyiri anasema wawili hao ambao wanaishi katika mtaa mmoja walizozana baada ya aliyemjeruhi mwenzake kumchapa mtoto wa familia ya aliyejeruhiwa, na alipomuuliza kwa nini alimchapa mtoto huyo, alimshambulia kwa hasira na kumkata vidole vyake. Kulingana na Kanyiri, utumizi wa dawa za kulevya, vizazi vya jadi na wanaume kugombania wasichana, hali kadhalika ukosefu wa ajira ndizo baadhi ya sababu zinazosababisha vijana hususan katika kijiji cha Chundwa na Mbwajumwale kisiwani humo Lamu kujeruhiana kupitia kwa kushambuliana kwa mapanga, kwani kila wakati vijana huwa wamebeba mapanga popote wanapokwenda. Ndani ya mwezi huu kisiwa cha Pate kumeshuhudiwa zaidi ya visa 4 vya watu kutumia panga kushambuliana, ikiwa ni pamoja na kijana aliyekatwa panga la tumbo kutoka kijiji cha Pate, sawa na mwanamke aliyeuawa baada ya kukatwa kwa upanga sehemu yake ya kichwa katika kijiji cha Bwanjumwale.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kamati ya afya katika bunge la Senate limepinga vikali hatua ya serikali kuongeza pesa zinazotoza mashine katika hospitali mbalimbali nchini. Wakizungumza walipozuru hospitali ya Kajiado Level 5 katika kaunti ya Kajiado, kamati hiyo chini ya mwenyekiti Dr. Michael Mbito ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema hatua hiyo imeafikiwa bila kuwahusisha wadau. Robert Masai, mwanahabari wetu kwa Kajiado, anaarifu zaidi.
Kamati hiyo ambayo inaongozwa na seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Daktari Michael Mbito inasema kamwe haitakubali hatua ya serikali kuu kuongeza pesa ambazo kaunti hulipia mashine hizo. Seneta wa Laikipia Patrick Kinyua akihoji kuwa serikali kuu imekiuka katiba kwa kuchukua hatua hiyo bila kuwahusisha wahusika wote kikamilifu. Tayari kamati hiyo imezuru kaunti kadhaa nchini na sasa kilichosalia ni kuandaa ripoti itakayowasilishwa katika bunge la seneti inayotarajiwa kutatua changamoto mbalimbali kuhusu mashine hizo. Kutoka kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Katika kaunti jirani ya Makueni, kampuni ya mafuta Kenya Pipeline imewaomba msamaha wakazi wa eneo la Kiboko katika kaunti ndogo ya Makindu, kaunti ya Makueni, kufuatia kumwagika kwa mafuta eneo hilo. Kampuni hiyo ikisema hatua hiyo ilikuwa ni ajali na watafanya kila wawezalo kuwaepushia wakazi hatari zaidi kutokana na mafuta kumwagika.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Waziri wa fedha katika kaunti ya Kwale, Bakari Hassan Sebe, amelitaka bunge la kaunti hiyo kupitisha sheria ya ukusanyaji wa ushuru ili waweze kufanikiwa katika kukusanya takriban shilingi milioni 271 katika mwaka wa kifedha 2019 na 2020. Unaendelea kusikiliza Dira ya Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Hapa ndio nyumbani kwa sauti zinazoaminika na kuheshimika katika utangazaji hapa Kenya. Tunasema asante kwa kutembea nasi miaka 20 ya utangazaji bora, na pamoja tunaenda mbali.
Fred Ngetich.
Na akina mama wanaotengeza na kuuza bidhaa za kitalii hasa shanga kutoka eneo la Masai Mara, kaunti ya Narok, wamelalamika kwamba hawanufaiki na biashara hiyo kutokana na wao kukosa wateja wa kuwauzia bidhaa zao. Hii ni licha ya kwamba wao huwa karibu sana na mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Masai Mara, mbuga ambayo watalii kutoka mataifa ya kigeni sawa na hapa nchini huzuru kwa wingi. Nitakuletea taarifa hizo hapo baadaye. Naitwa Fred Ngetich.
Dira ya Radio Citizen.